Habari ya wakati huu rafiki yangu ambaye unanitazama kupitia Pizzo Online TV. Kumbuka kwamba tupo katika mkutano mkuu wa TUCASA Summit STU mwaka 2023, na hii ni Pizzo Online TV inakuletea matangazo haya, na kumbuka kwamba matukio haya au mkutano huu umekuwa ni mkutano ambao umekuwa na historia ndefu tangu kuanzishwa kwake, na huu ni mkutano, kama nitakuwa sijasahau, basi itakuwa ni mkutano wa 8 katika jimbo hili la kusini mwa Tanzania. Ama kwa hakika mkutano huu umekuwa ni mkutano ambao ukiwa ukiwabariki vijana wa TUCASA walio wengi, kuanzia katika habari ya kiroho, kiafya na hata kiakili zaidi. Tumekuwa na masomo mengi ambayo yamekuwa yakiwabariki sana watu, likiwepo na neno kuu au hotuba kuu ambayo imekuwa ikiletwa kwetu. Siku ya kwanza ilikuwa ikiletwa kwetu na Pastor Albert Kuhn, lakini pia kuanzia siku ya tatu na siku na mpaka kuhitimisha tutakuwa naye mchungaji Samuel Mwebaza. Ukweli ni kwamba watu wamekuwa wakiguswa sana na masomo haya na wengi wamekuwa wakibadilishwa kutokana na ujumbe ambao wamekuwa wakiupata. Lakini workshops ambazo tumekuwa nazo, na kwa bahati nzuri sana mwaka huu tumekuwa na workshops nyingi ambazo zimekuwa na facilitators walioiva vizuri ambao wamekuwa wakiflow content ya maana zaidi. Yani black is black, white is white. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa na facilitators hao ambao wanatusogeza zaidi karibu na msalaba wa Kristo katika nyanja zote, kiuchumi, hali ya mahusiano, habari ya uinjilisti kwa njia ya AMR, habari ya muziki, ujasiriamali, pamoja na workshops nyingine nyingi ambazo sijazitaja. Pamoja na yote haya, masomo haya yanatuandaa kwa ajili ya kurithi ufalme. Na ama kwa hakika tu nikwambie ukweli ni kwamba wanaTUCASA wanaonyesha wako tayari kwa ajili ya ufalme huo, lakini kabla ya kwenda mbinguni wanatamani kuwa wamebarikiwa kiuchumi, wakiwa wamekuwa na akili ambazo ni ukombozi kwa jamii, ni ukombozi pia kwa ajili ya kanisa. Nikifanya ulinganifu kwa summit ya mwaka jana na mwaka huu, utofauti ukweli ni kwamba upo katika habari ya chakula. Alo, watu wanakula menyu ambayo naam ni nzuri, inavutia na inashibisha. Lakini pia habari ya masomo pamoja na facilitators, tunaona tuna workshops nyingi sana ambazo mwaka jana huenda kuna zingine kwa namna moja au nyingine hatukuwa nazo. Kwa mfano workshop ya Adventist Diplomats and Protocol, hiyo kwa bahati mbaya mwaka jana hatukuwa nayo. Lakini pamoja na zingine nimesahau kwa bahati mbaya mtazamaji, lakini tunazo kama mbili ambazo zimekuwa ni ingizo jipya la workshops katika mkutano huu. Lakini pia hata wachungaji tumekuwa na ugeni mwingi ambao ukiwa umekuwa ukitembelea hapa. Tulikuwa na mwenyekiti au kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la kusini mwa Tanzania, Daktari Godwin Lekundai, ambaye ana appreciate kile ambacho wanaTUCASA wamekuwa wakikifanya. Hali kadhalika kama nilivyokwisha kuambia, tulikuwa naye Associate Secretary wa General Conference Pastor Albert Kuhn ambaye amekuwa ni baraka sana katika masomo haya. Na sasa tunaendelea na moto huo, bado tuko naye mkurugenzi wa idara ya vijana na chaplainsia kutoka division Pastor Samuel Mwebaza ambaye ameendelea kutubariki pamoja na wakurugenzi kutoka katika conference zetu na majimbo madogo ambayo tuko nayo katika jimbo hili la kusini mwa Tanzania. Ukweli ni kwamba mkutano huu ni mkutano wenye mibaraka sana. Sijui mwakani itakuwaje, likitokea tukio kama hili usikose kwenda. Hii ni Pizzo Online TV, mimi ni Paul Simfukwe. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Nyang'oro Paul Mahamba, mimi ni mwanafunzi nasoma chuo cha Dar es Salaam postgraduate, na nimekuwa mwanaTUCASA kwa miaka kadhaa, na kama mwanaTUCASA nimekuwa pia nikihudhuria kwenye mikutano mikuu ya chama tangu mkutano wa mwaka 2018 mpaka mkutano huu wa mwaka 2023. Kwa hiyo nimehudhuria mikutano ya chama, mikutano sita pasina kukosa. Kwa kweli naweza nikasema mkutano wa mwaka huu kama mikutano mingine imekuwa ikiwa ni mikutano ambayo ina baraka nyingi sana za Bwana kwetu sisi wanafunzi ambao tupo katika vyuo vikuu lakini pia vyuo vya kati. Na ukiangalia tangu mwaka 2018 mimi nilivyoanza kuhudhuria mikutano hii ya chama, kila mkutano unakuwa na upekee wake, na mkutano huu pia wa mwaka 2023 umekuwa wa kipekee sana. Kwa sababu gani nasema umekuwa wa kipekee? Ni mkutano ambao umekuwa ukiwakutanisha wanachama kwa kiasi kikubwa zaidi, kukaa pamoja zaidi pasipo kuonesha namna yote ile kwamba Hakuna watu ambao wanahudhuria ndani, kwa sababu kuna mikutano mingine ulikuwa wanaTUCASA wanahudhuria kweli, lakini wengi walikuwa wanakaa nje, ndani unakuta panakuwa panapoya. Lakini mikutano hii tunaona kwamba nidhamu imekuwa ni kubwa sana kwa wanafunzi hawa wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema, na labda kwa mwanaTUCASA ambaye anaangalia hii hapa, tuendelee kudumisha moto huu huu katika mikutano mingine ya chama ambayo itakuwa inafuata huko mbeleni. Tuendelee kuwa na nidhamu, na Mungu anapenda nidhamu. Tunapokuja kwenye mikutano kama hii ya Kikristo, ni mikutano ambayo Mungu anakuwa ameandaa kitu kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo ukikaa chini ukatulia ukafuatilia mwanzo mpaka mwisho, unatoka na mambo mengi ambayo yatakusogeza karibu na Kristo. Kwa hiyo kwa kifupi tu, mwaka huu 2023 ninaona mkutano ambao watu wamekuja na kicho cha kutosha, nidhamu iko juu sana kwenye mkutano huu.